Sasa wakiona Riggy G anatembea na bibi yake wanasema, "Oh, huyu kwa nini anatembea na bibi amekaliwa?" Sasa bibi na ni yako. Kwani ukitembea na yeye unatakiwa uulize ruhusa ya mtu? Utauliza ruhusa ya mtu? Wewe kama hutaki kutembea na bibi unataka kutembea kama muhuni, si utembee kama muhuni.
Mwenye ananiita sijui Soprano ako huko nyumbani msituni. Mimi ni deputy president. Yes. Yeah. Sio kusema, "Oh, Ng'eno ya sijui Soprano anapiga kelele akiwa wapi? Akiwa nyumbani. Na arudi, hata rudi. Wale ule alifukuzwa, alifukuzwa. Ni one way.
Ninajua mafuta imepanda, lakini mimi natafuta Yesu. Ninajua mafuta imepanda, lakini mimi natafuta Yesu.
Kuna watu wa kabila wanampigia kelele wakiongozwa na yule wa minyoo, yule tumbo imeanguka, huyo si mnamjua, ule mtu sura mbaya ambaye tulifukuza kwa bunge. Ati anajaribu kutisha rais, anasema oh, sijui hakuna ama ile aende asiende. Ile watu wanaitwa United Confused Opposition.
When you come to where I come from in Mumias, my grandfather used to smoke weed.
Wewe wacha wewe.
And he never became sick.
Wewe nilikutoa kwa baa nikakuunda mpaka ukakuwa rais. Usiue sisi vile baba yako aliua JM Kariuki.
Haja nikuambie wewe wazimu kutoka Wamunyoro, kama kuna mtu amekosesha Kenya ladha ni wewe na hiyo ukabila yako, wewe na hiyo ubaguzi yako, wewe na hiyo wizi yako ndio imeharibia Kenya ladha. Wakenya wengine wanafurahia kuishi kuwa kitu kimoja.
Na msisikize hiyo wanasiasa. Umeona wanasiasa pale magharibi wanapiga kelele ati hata rais asipopata kura ati wataiba. Sasa mtaiba kura ya Wakenya tukiwa wapi?
A few moments later.
William Ruto atapita asubuhi. Na huwa mimi naambia watu hiyo kura tutajaza. Ama namna gani? Hata isipojaa tutafanya nini? Tutajaza. Kwa sababu nyinyi wote si mtapiga kura. Kura itajaa.
Kenyatta ule alikuwa rais wa Kenya. Juzi alikuwa anaongea mahali sijui ilikuwa wapi kwa mazishi fulani. Anaongea ni kama tunaishi ndani ya mapua yake. Anasema oh, sijui tulifanya makosa gani. Kama kuna makosa tulifanya ni kukuchagua wewe miaka 10. Sababu umetuachia Kenya na madeni mingi sana.
Oi, oi.
Jaribu mfanye fujo mtakipata. Sijui kama tunaelewana. Tutakubali watu wawili watatu walete fujo katika taifa letu la Kenya?
Wamitego bye bye.
God have mercy upon us.
Bye bye. Wamitego bye bye. Bye bye. Wamitego. Niseme nisiseme? Waende wasiende? Waende wasiende?
Mimi nimepima, nimeona juzi hapa mzembe mmoja, mpumbavu mmoja, mwizi jangili mmoja, Riggy G alikuwa hapa, Rigathi Gachagua alikuwa hapa makua.
We are not zoning with Martha Karua. I heard her also talking about zoning. So, Martha, we are not interested in zoning with you. You can zone with whoever you want.
And I'm back again. I'm the only one you can trust because so far so good. Sijaiba kuku ya mtu, sijalala na bibi ya mtu, sijapatikana na skati za watu chini.
Jipangeni vizuri kwa sababu mtalalamika siku mingi. I am not about to stop and I'm not about to go anywhere.
And anybody who is a minister, if I come to your area and I find that you have not done it, I will sack you. There's no need why. Ministers are mature people. You talk thinking that they will. But if people don't care about their own people, why should I care about them?
Mungiki used to harass people in the community. What Rigathi Gachagua today is building through that party of his called DCP, Deranged Citizens Party, a party of mad people, is exactly what Mungiki used to do. That when you don't agree with them politically, they come after you. If you see the shops that are being burned down, it is the shops of those people that have refused to give money to Gachagua and his agents.
Oh my God.
If you see the citizens that are being attacked, their vehicles being burnt, their businesses being looted, it is because they have refused to bow down to this little skeleton of a tin god that want to scare the country.
Oh my God.
Waja kujidanganya ati wewe unaweza kuwa kama Raila. Waja nikwambie Rigathi, you can never be Raila even if you live to be 100 years. Number one, wewe una akili kama ya Raila. Raila was a Kenyan, you are a terrible tribalist. Number two, Raila was a honorable person. You are a thief who steals from widows. Kwa hivyo wacha maneno hiyo yako ya kujidanganya.
Wakenya wamelia kila mahali, gharama maisha imepanda, unga, unga revolution, unga, unga. Wakenya wamelia juu ya mambo ya ukosefu ya ajira.
Kik iyany dua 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 midonj nyaka ir min-gi, midonj nyaka ir wuon-gi, midonj ir midonj nyaka nyithinde. Kitimo kamano to iloke jasiki. But adwa nyisou ni kik iyany nyawadu Tom ahinya. Nikech en owadu ma ka kiny isekawo otiko tidwa nokonyi. Ang' nokonyi nade ka in to nyi idonje gigo midonjo matut nyaka iye iye ndani ndani.
Mheshimiwa Ochieng amesema mimi ni doctor. Na mnajua mimi ni mtu ya kusema ukweli. Najua sasa, najua Mheshimiwa Ochieng anaona mimi nakaa karibu na Dr. William Ruto na Dr. Raymond Omolo, anafikiria mimi pia nimekuwa daktari. Ukweli ni kwamba masomo yangu iko chini kidogo. Si ni mzuri kusema ukweli? Niko na network kidogo.
Zile affordable housing units Bwana Ruto ame tayari kamilisha ni 110.
Ati mtu ako hapa Jacaranda kwa gunia na slippers yenye imetoboka, anasema Ruto ampandisha bei ya mafuta. Ruto ampandisha bei ya mafuta, wewe uko na gari inapiga hiyo bei ya mafuta, uko na gari, uko na pikipiki. Sisi wenye magari hatulii, sisi hatulii. Wenye wanalia hii bei mafuta ni watu wa Mount Kenya.
Now they're walking around pretending that, oh, they're the paragons of democracy. This we cannot allow. Hii kitu yenyu yenye huwa inabamba mafala.
God have mercy.
I think it's time. We've used each other as scapegoats for so long.
Saa hii mumeshatoa HIF, mukatoa mukaweka sijui ASHA tena, ndio hii mumetoa ASHA, sijui mumeweka aje, mumeweka gani? Taifa Care, hiyo ni Taifa Care mnaweka sasa. Sisi mwenye tukusoma tutajua hiyo meaning ya Taifa Kenya.
Na alichaguliwa juu alikuja na slogan ati yeye ni wa Yesu. Akadanganya tu wa mama zetu, wazazi wetu. Tunajua wenye wazazi wetu pia wanapenda watu juu mtu ni wa Mungu. Wakampea. Sasa wamekuja kuona mtu ni devil. Raundi next president asijaribu kuaipishwa na Biblia. Mumpeni hata kamusi ama dictionary. Hakuna venye utaipisha mtu na Biblia alafu mtu anakuja kukua imbilisi at the end. Salichanganya tu wazazi wetu na nini na jina ati yeye ni wa Yesu.
Amekuwa mkora kama mapasta wa nowadays. Pasta siku hizi wako mpaka na pochi la biashara. Bora sijasema mtu. Wa kujishuku.
Mr. President, when umenifukuza kwa kazi nimeenda Wamunyoro.
Wewe wacha wewe.
Mimi nakaanga hapo kusikiza gra. Hata Uhuru Kenyatta ameenda Ichaweri anasikiza. Na nyinyi mnasikiza nini? Rais, nilifika hapa jana. Akina mama wakaniambia nikikuona nikuambie. Tulikuwa tumemalizana na vita ya pombe. Ile pombe ya kuua watu imerudi. Imerudi haijarudi, inaua watoto wetu. Juzi nilisikia ukisema niliharibu. Lakini vile niliondoka mwaka moja unusu, ungekuwa na nafasi urekebishe. Hii pombe inaua watoto wetu. Tafadhali tunakuomba kama unaweza, kwa ile muda umebaki ya mwezi 14 kwa ofisi, urekebishe, tumalize hii pombe, watoto wetu wasipate shida.
Lakini Wakenya mnakuanga manongwe sana. Lazima mahali popote Uhunye yako lazima mkuwe na show off. Mahali popote Uhunye anaongea utadhani tunaenda mbinguni kesho. Alafu kwa comment watu unaanza kucomment vibaya, si ndio? Ati mahali popote Uhunye yako hao wengine wanakaanga wazee wa nyumba kumi. Si unaona venye mnaanza? Ati Uhuru mahali popote yako hao wengine wanaonekana kama wazee wa nyumba kumi. Hizo ni sasa ndo vitu zinafanya watu wana ya. Nyinyi ni manongwe sana. Uhunye akiongea hey, hey. Lakini wenyewe wale wengine mna we tusikoseane heshima. Sawa.
Lakini mjue mzee alikuwa anatuteteanga, Raila alikuwa anatutetea sana. Ka Raila angekuwa manzee saizi mimi najua tungekuwa tuna na maisha ngumu hivi saizi. Najua angekuwa ashageuka mtu kitambo. Kwanza si mnajua Rao zile masaa za mwisho mwisho ni kama Arsenali. Mara mwisho mwisho ndiye huruka msee. Eh? Kabla Arsenal mara ya mwisho ndio upigwa watu mabao. So hivyo ndio nilikuwa najua tu Rao saa hii ndiye angekuwa ameruka huo msee vibaya sana, lakini saa hii tungekuwa at least tunaishi, at least maisha ingekuwa iko balance kidogo, hakungekuwa na gharama ya juu hivi ya life kama saa hii vile tuko. Kama Raila angekuwa, Raila alikuwanga more fire bana. Saa hii hey, sa mjue Raila alikuwanga anatutetea vibaya sana manzi, eh. Raila alikuwanga mtu wa nguvu, ni ule mtu mwenye like akisema kitu yani watu wanashtuka wote, eh. Watu wanachukua attention yake, una get. So kama mimi najua sahii, manzi, Raila angekuwa sahii tungekuwa tuko fiti kabisa manzi, eh.